Tupo wilayani Arumeru mkoani Arusha ambapo tumekuja kwa Mama Raheli ambaye awali alikuwa anaishi kwenye eneo hili, lakini sasa hivi haishi tena kwenye eneo hili na ameondolewa na shemeji yake ambaye anadaiwa kwamba awali aliondoka na mume wake na kwenda naye mbali, lakini baadaye waliporudi mume wa Mama Raheli alionekana ana matatizo ya akili, ndipo shemeji yake kuanza kuuza haya maeneo ambayo yapo hapa. Na kingine ambacho kinaelezwa na huyu mama, anadai kwamba ameondolewa hadi sehemu yake ambayo alikuwa anaishi awali, yeye pamoja na watoto. Sasa kiundani zaidi atatueleza hapa hapa kwenye Ayo TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Millard Ayo kwa kuandika Millard Ayo pamoja na kusubscribe. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Natumia jina la Godi TZA_AyoTV.
Tumeondolewa hapa kwenye hii nyumba. Mimi nina watoto watatu wanasoma shule, mmoja ndo huyu yuko hapa, mwingine amelazwa hospitali na mwenzake yuko naye, kwa ajili ya hofu kwamba tumenyang'anywa nyumba kuanzia Jumanne na vyombo vyote vyetu vimetupwa nje. Nyumba ndio kama hii mnavyoiona imevunjwa, vitu vyetu vyote hata mpaka sasa hivi hatujui mahali vilipo, vilitupwa nje.
Okay. Kwenye maelezo yako tulipokuwa tunazungumza kabla ya kufika hapo, umesema kwamba mume wako alichukuliwa na shemeji yako, lakini baadaye aliporudi akawa na matatizo ya kiakili, ndipo ugomvi wote ukatokea.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo sasa ndo nilivyokuwa namuuguza mume wangu hapa, shemeji yangu alianza kuleta vurugu kweli. Nilienda kituo cha polisi, akatoa pikipiki huku ndani akauza, alishauza hili shamba lilikuwa na heka 1.25. Akakata viwanja akauza, nikaenda nikachukua hatua, nikaenda polisi hapo Usa River, hata nakala ninayo hapa. Akaitwa akaambiwa kwamba wewe usihangaike na huyo mama, maana kama na mume wangu naye pia aliletwa hapo na mama mkwe aliletwa hapo polisi. Kwa hiyo ndo akaambiwa na ndugu zake, maana walikuwa wananivamia na mawifi zangu na watoto wa wifi zangu, wanasema mimi ni Mchaga, kwa hiyo sitakiwi kwenye hili eneo kabisa.
Tusimulie kiufupi, mume wako hapa nyumbani alipoondoka alikuwa kwenye hali gani na aliporudi alikuwa kwenye hali gani?
Alivyoondoka hapa nyumbani alikuwa mzima tu, alikuwa yeye ni fundi, anaweka hata tiles, anajenga nyumba mpaka anapaua. Lakini wakati alivyorudi kwa kweli, yani alikuwa ni kituko, alikuwa ni mtu anakimbia, anakimbia akikukuta anakukata na panga. Hata mimi mwenyewe alishanikata na panga hapa wakati alipokuwa anaumwa alinikata na panga, na nilitoa taarifa kwa mtendaji, ndio mtendaji ndo akasema alikuwa anafanya process za kumpeleka Dodoma. Ndio basi shemeji yangu akaja akamhamishia kule kwa mama yake. Ndio sasa kumbe huku ndani walivyoingia walishachukua kila kitu, hati zote, maana wanavurugu kweli. Wakachukua mpaka ile hati ya jinsi tulivyonunua hapa walichukua. Kwa hiyo sasa ndo wakaja kufanya mpango, wakaenda kwenye baraza la kata hapo Embaseni, wakafanya kesi mimi bila kushirikishwa, maana nina watoto. Na nilivyokuwa na watoto hawa sina kipato, nilikuwa naendaga kwenye kibarua. Mara nyingi nilikuwa nawacha naenda kwenye kibarua cha kwenda kuotesha vitunguu. Kwa hiyo ndio ninawacha ili wakizi mahitaji ya shule.
Nani ambaye unahisi alimchezea mume wako? Kwa sababu umesema kwamba alipoondoka shemeji yako ndo alimchukua na aliporudi akawa hana akili vizuri. Unahisi ni nani alimfanyia? Ni huyo shemeji yako alioondoka naye au nini?
Mimi sielewi, sijaelewa ni nani alifanya hivyo, maana pale aliitwa pale kituoni kwenda kuhojiwa, lakini pale kwenye kituo walisema, walivyomwangalia walisema huyu mtu alikula madawa, si hana madhara yote, ila alikula ni madawa ya kulevya yalimzidi. Kwa hiyo akawa yani kama kichaa kabisa, hana fahamu.
Sasa hii kesi ikafikia wapi mpaka leo hii tunaona wewe hauishi tena kwenye hii nyumba wewe na watoto, kwa sababu awali pia ulikuwa unaishi kwenye eneo hili?
Hii kesi ndio ikazungumziwa kwenye baraza la kata. Shemeji yangu akamchukua mama yake akampeleka kwenye baraza la kata hapo Embaseni, ndio wakazungumza hiyo kesi mimi bila kunishirikisha kwa siri yani. Alafu wakasema kwamba huyo bibi ameshinda. Kwa hiyo walivyosema huyo bibi ameshinda, mimi nilivyokuja kuitwa nikaambiwa kuna kesi ilifanyika, nilienda hapo na hata namba za huyo katibu ninazo. Nilienda hapo nikawaambia kwa nini hii kesi imefanyika mimi bila kunishirikisha, na nikawaambia kwamba Kesi hii ya hili eneo langu haina uwezo wa kusikilizwa kwenye mahakama hii, ninaombeni nakala ya hukumu. Wakaniambia nitoe shilingi 200,000. Nikawaambia kwa kweli 200,000 sina, na hata kama hamtaki kunipa nakala ya hukumu siwezi kutoa 200,000. Basi baadaye ndio huyo mama akapelekwa kule baraza la kata la wilaya, akaenda kukazia hukumu, ndo nikaja kuitwa ili ni nani, wakasema kwamba nimepewa siku 7 niondoke hapa. Waliniambia kwa mdomo, hakimu aliniambia kwa mdomo nilipewa siku 7, lakini nikamwambia hakimu, kumbuka pale ni kwangu na mume wangu na nina watoto, na watoto wale wanahitaji kusoma kila kitu, lakini hakimu alisema ulichelewa kukata rufaa, kwa hiyo hatuna cha kukusaidia. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyofanyika, mimi sijasikilizwa upande wowote ule. Nilikuwa ninaomba tu kama rais ananisikiza aangalie jinsi tunavyoteseka. Yani nimeteseka kiasi kikubwa, nimetembea hata njiani kama kichaa. Yani hata mpaka sasa hivi sina akili, yani hata nimeshapoteza kumbukumbu, ninaumwa mgongo, watoto ndo hawa, mmoja wapo ndo huyu, mwingine amelazwa hospitali na huyo mwenzake yuko naye. Na hapa sasa hivi mpaka nimeshapoteza kumbukumbu, ninaumwa mgongo, sina hela ya kula. Huyu mtoto anatakiwa aende shule, amefaulu hapo Muungano, amefaulu kwenda form 5. Sasa hivi sina hata hela, maana sina utulivu, sina mahali pa kukaa, hawa watoto sina mahali pa kukaa, sina kazi. Hawa watoto watasomaje, watakulaje? Na mimi sina kazi na sina utulivu wa aina yoyote.
Shemeji yako yeye anasemaje?
Shemeji yangu yeye hata kule aliulizwa akasema simtambui huyu, simtambui. Simtambui. Yaani kitu anachong'ang'ania ni simtambui, ili yeye amepata tamaa ya kung'ang'ania mali.
Huyo mume wako mmekaa muda gani na mna watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Tumekaa anzia 1990 mpaka muda huu, kwa sababu hatujaachana kisheria, hatujaachana mpaka sasa hivi.
Umeondoa?
Mpaka sasa hivi ndo nilikuwa niko hapa, yeye si anaumwa wakampeleka kule kwao, lakini kule kwao wanasema mimi ni Mchaga, hawanihitaji hapa, na mimi nina watoto watatu. Mmoja huyu hapa yuko amefaulu hapo Muungano kwenda form 5. Hatujafunga ndoa. Na yule mwingine anaitwa Agnes, yeye yuko form 4, na huyo mwingine ndio ameingia form 1, ni anaitwa Deborah. Kwa hiyo sina mahali pa kukaa mimi, ninaomba rais kama anasikiza atusaidie, maana nimenyanyasika kiasi kikubwa. Na watoto hawa ndo wanahitajika kusoma, na sasa hivi nisipopata msimamo wa kukaa mahali, watoto hawa watashindwa kusoma, wataenda kuwa wahuni na ni wasichana, wataleta uharibifu mkubwa. Nilikuwa naomba rais anisaidie, kama ananisikia ninaomba anisaidie, na watu naomba rais anisaidie jamani.
Ushafika kwa viongozi wa wilaya na nini?
Nimefika kila mahali nimefika, na hata nakala zingine ziko kule, hata na yule mume wangu kuna mahali alitolea picha yake photocopy kwamba yeye ameniachia nyumba kwa ajili ya watoto. Yeye hana roho mbaya, lakini shemeji yangu na mama yake ndio wanang'ang'ania ili wachukue ili eneo kwa sababu wamekuwa na tamaa, maana wameuza hilo eneo lote unaloliona. Na hizi dokumenti, kesi hii ni mimi nilianza kufungua, lakini ya kwangu haijasikilizwa mpaka leo, haijasikilizwa hata. Lakini ile hao walifungua nyuma wao imeshaisha, wameshashinda. Nimesha kuja kubomolewa nyumba hivi, sina mahali pa kukaa, sina kipato chochote. Na hizi nyumba ndio zilikuwa zinanunulia watoto madaftari, chakula, lakini ndio hivyo ninateseka hivi. Huyu mama hapa jirani kabisa, yeye ndio aliweka sahihi hivi hivi. Huyu mama hapa ni jirani yangu muda. Yeye ndio aliweka sahihi hivi viwanja vikauzwa, hata mpaka mwenyekiti wa kijiji hichi. Yeye nimeenda kulalamika kule, ninajua kwamba yeye anasaidia, kumbe na yeye pia aliweka sahihi viwanja hivi vikauzwa. Ninamwambia kwamba kwa nini mnaweka tena sahihi na wewe ndio unatakiwa utusimamie? Akasema alikuwa yani yeye aliambiwa kwamba vinauzwa tu, alikuwa haelewi. Nyumba hiyo ndio hii ndio nyumba kubwa watoto walikuwa wanalala, ndio tulikuwa tunapikia hapa. Ndio tulikuwa tunapikia hapo. Watoto ndio walikuwa wanakaa, tunakaa hapa.
Elisaria Lazaro Pallangyo, mama yangu ni Yohana ambaye ndiye alikuwa na kesi naye. Na nyumba tulijenga sisi kwa kusimama sisi na mama kwa kuuza eneo tena, sio hata kwa kujenga kwa namna gani. Eneo ambayo mama yangu ana haki miliki ya shamba lake.
Unaweza ukafuatilia huko moja kwa moja, ukauliza, ukahakikiwa, ukaambiwa kila kitu. Ila mimi anavyosema mimi ndio nimemtoa. Mimi siwezi kumtoa. Kesi pale alikuwa na kesi na mama yangu. Nyumba sio za kwangu, nyumba ni za mama yangu mzee. Umeelewa eh?
Ndio.
Ni za mama mzee, mama yangu mimi mwenye miaka zaidi karibu 90.
Ndio.
Ndio walikuwa wanaendesha naye kesi miaka zaidi ya 4. Na kesi imeisha baraza la ardhi wilaya. Ilivyoisha basi mama akakabidhiwa nyumba zake tarehe 9 juzi. Lakini kesi iliisha mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 11. Umenielewa eh?
Ndio.
Hilo ndio nalo nifahamu. Na mama amekabidhiwa na baraza na court broker na mkuu wa wilaya akasaini na mtendaji wa kata ile ndiye alienda kumkabidhi kama msimamizi wa amani. Sio mimi.
Lakini awali alikuwa anakaa pale na mume wake.
Sasa hilo mimi silijui, nakwambia mimi hilo jibu nakwambia utalijua baada ya kukutana na hizo nakala za mahakama, ile hukumu kama yeye ni mume wake. Hiyo ni kitu kipya tunaniambia cha kuishi na mume wake. Maana kesi iliyokuwa mahakamani, kesi iliyokuwa mahakamani ni mama yangu kumlalamikia huyo kuvamia nyumba zake. Hakuna kesi ya mume wala mke.
Ndio.
Kesi ya mke na mume ni yeye anajua, lakini mimi sijui kesi ya mume na mke. Na kama ni huyo ndugu yangu yuko hai, ana akili timamu. Kama huyo ni mke wake, sijui. Kesi iliyokuwa mahakamani haikuwa kesi ya mtu kuwa kichaa au mtu kunyang'anya watoto au mtu kufanya chochote. Kesi iliyokuwa mahakamani mtu kuvamia nyumba za mtu na hana document yoyote, na mkuu wa wilaya anaelewa na mahakama inaelewa, baraza la kata Imbaseni, baraza la wilaya linaelewa. Utaruhusiwa kukagua ile mafaili ili ujue kama mume wake kichaa au si kichaa, lakini mimi ndugu ambaye ni kichaa.